Bikwega, nimekuita hapa kuja kukuambia kuwa kuna maiti nyingine hapa hazionekani. Sasa basi, kinachotakiwa hapa ni kuzitafuta zile maiti zingine zilizopotea mpaka zipatikane.
Sasa nitajitahidi kwa uwezo wangu wote nimtafute mtabiri popote alipo. Kabla haijafika saa 6 za usiku, mmeniletea taarifa zote kuhusu huyo mtabiri na huyo kijana.
Yasajeda, na kwa nini sasa hivi unajiamulia tu maamuzi? Yoyote unayoyafikiria wewe unafanya tu. Huoni ni makosa kwa kile ulichokifanya? Umemrudishia yule maiti uhai wake. Na ingali unafahamu kabisa mabibi wanawatafuta wale maiti waliopotea. Hivyo wakija kujua kama wewe ndio umemrudishia yule binti uhai wake, watakufanya nini? Na unajua kabisa wewe umepewa nguvu. Kwa namna unavyozitumia wewe utaingia kwenye matatizo.
Nyagolo, mimi yule binti nilikutana naye njiani na nilimkuta yupo kwenye majonzi makubwa sana. Na ukiangalia yule ni binadamu mwenzangu, mimi nikaingiwa na uchungu wa kumsaidia. Nimewiwa tu kumsaidia. Utanisamee japo sijakushirikisha.
Basi sawa, tutajua namna ya kufanya, lakini tumia muonekano wako wa ngozi kuficha asili yako na nguvu zako.
Sasa ngoja tujue idadi yao. Maiti namba 1. Maiti namba 2. Maiti namba 3.
Nipo.
Maiti namba 4. Maiti namba 5.
Nipo.
Maiti namba 6. Maiti namba 7. Maiti namba 8.
Nipo.
Maiti namba 9. Maiti namba 10.
Nipo.
Umeona Bikwega? Kuna kazi ya kufanya. Safi.
Ili mtu yoyote asikugundue.
Sawa, hakuna shida. Vipi lakini leo umeletea nini?
Nimekuletea kizawadi kidogo tu ambacho kinaweza kukufanya wewe mwili wako kuwa imara zaidi.
Dada, ni mimi Tifa.
Azmala, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na tumefanya mambo mengi sana. Hivi ilikuwaje hadi ukanificha jambo zito kama hili? Kumbe Stava yupo hai na uniambie?
Hilo nalielewa,
Na nalitambua kuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu. Lakini kuhusu Stava yuko hai, nilihofia kumtia matatani. Na pia unajua mabibi wangelifahamu hilo, wangeweza kumuua. Na unatambua jinsi gani mimi ninavyompenda Stava. Kwa hiyo rafiki yangu, nilikuwa nakuomba tu unisamehe kwa sababu nilikuficha shemeji yako yuko hai. Ila sababu yote ni upendo. Na ninahofia kumweka matatani kwa sababu nampenda sana na pia ni chaguo la moyo wangu mimi.
Sawa, lakini siku nyingine ulichokifanya usirudie. Sijajisikia vizuri kabisa.
Ombi langu kubwa kutoka kwako, hiki nilichokwambia na ulichokiona kwa Stava yuko hai, na kuomba sana rafiki yangu, hiyo siri yako. Alafu pia usisahau kuwa Stava ndiye alotupeleka kwa yule mganga. Bila yeye sisi tusingepajua. Kwa nakuomba hiyo siri yako nisisikie kwa mtu yoyote.
Sitomwambia mtu yoyote. Tuondoke rafiki yangu.
Ina maana kipindi kile mdogo wangu kumbe ukufa, na wanakijiji wote waliamini wewe umekufa na uliuawa mbele ya macho yetu. Na pia mimi siwezi kuamini kama mjukuu wao anaweza kukusaidia wewe.
Hapana dada, kipindi kile sikufa. Na huyo ambaye mnamzania kuwa ni mtu mbaya si mtu mbaya.
Binti, toka tumekutana hapa naona huzungumzi chochote. Halafu hii sura ngeni katika kijiji changu. Unahitaji nini kutoka kwangu? Mbona nanusa harufu ya Bikwega? Kumbe Bikwega
Ndio mimi Bikwega.
Kwa maana mara ya mwisho nakumbuka sura mbili tu, ya kwake na ya mtabiri.
Nakuomba mdogo wangu usiwe mtu wa kutoka toka, maana mabibi watakuwa wanakutafuta sana. Na mimi sitaki tena ili jambo lije kujirudia. Nakupenda sana mdogo wangu. Namshukuru Mungu umerudi salama kwangu mimi tena. Nenda kapumzike.
Niliamua kuvaa ule mwili wa yule binti kusudi nikafanya uchunguzi kwa yule mgeni aliyoingia hapa kijijini.
Kwa hiyo unajua alipo huyo kijana?
Ndiyo, nimefanikiwa. Yule kijana yuko kwa yule mtabiri, na yule mtabiri anafahamu kila kitu.
Ina maana mtabiri alituficha?
Binti, mambo yetu yako pale pale, ule msako uko pale pale. Tunamsaka mtabiri, tunamsaka yule kijana, tunasaka na maiti. Sijui umenielewa? Kama una taarifa zozote zile, naomba unipatie.
Sina taarifa yoyote ile. Nikipata bibi motomoto taarifa yoyote nitakujuza kwa haraka sana.
Sawa.
Hivi huruma uko wapi? Umetoweka mioyoni mwetu, ubaya ndo umetawala. Mwenye macho ambiwi ona, ila yanayoyaona, bora niwe kipofu, maana aibu ninaona mimi. Dua yako kwingekuwa inapata mwewe, ningeomba mabaya yenu awarudie, ili muone machungu mnayoyafanya, ila mwisho wa ubaya aibu, wahenga wakukosea, Mungu ndo atakaye waadhibu hapa hapa duniani.
Tifa, kwa kipindi hiki usizurure zurure ovyo. Mabibi bado wanakutafuta. Ulinde uhai wako.
Sawa.
Tifa, mbona sielewi? Ina maana wewe unajuana na huyu mlemavu?
Ndiyo dada.
Kivipi?
Jukumu la kumlinda mdogo wako unalo wewe, na wala si mtu mwingine zaidi ya wewe. Na akija tena kuchukuliwa na mabibi, hutaweza kumpata kamwe, kwa sababu ataenda kutumikishwa kama maiti iliyokufa kabisa.
Hivi huruma uko wapi? Umetoweka mioyoni mwetu, ubaya ndo umetawala. Mwenye
Mtabiri yuko wapi?
Mtabiri yupo kijiji cha Mabikra.
Tifa, simama kwanza. Hivi yule mlemavu umemjuaje naye kakujuaje?
Dada, yule ndiye aliyefanya mpaka mimi nimekuwa hivi.
Inawezekanaje mlemavu wa ngozi aweze kusaidia wewe? Hii haipo sawa. Alafu yule bibi alivyokuja pale, mbona kama hakukuona?
Au mdogo wangu umekuwa kivuli?
Dada, ila hata mimi mwenyewe pia sielewi kabisa. Maana sijui kinachoendelea, kwa nini hakuniona.
Inashangaza kwa kweli. Na yule mlemavu alivyokuja pale alikuona? Kuna jambo hapa alipo sawa. Hebu tuondoke.
Moto moto. Unajua mtabiri alikokwenda sijui kama atapona. Maana miaka 20 iliyopita alikuwa na ugomvi na nyoka. Na nyoka anataka kulipa kisasi.
Kwa hiyo kajipeleka mwenye katika mdomo wa mamba.
Sijui kama atatoka salama kwenye kijiji cha Mabikira.
Dakibatali alokuwa nakuita yule pale.
Ah, asante. Wewe unaweza kurudi nyumbani sawa?
Dakibatali, nimekuita hapa kuna jambo nataka nikwambie. Kuna jambo ambalo linanichanganya sana akili yangu.
Jambo gani tena?
Cha kwanza, mdogo wangu karudi.
Wewe msubiri kwanza. Unamaanisha ni mdogo wako sasa hivi yuko hai?
Huwezi amini. Waliosababisha mdogo wangu kurudi, mtabiri na yule mjukuu wa mabibi na mlemavu wa ngozi.
Mlemavu wa ngozi?
Leo tulivyokuwa shambani na mdogo wangu, ghafla alitokea Bimotomoto. Ila cha ajabu hakuweza kumuona mdogo wangu. Aliniona mimi tu. Sana shida kuelewa. Mdogo wangu kawa kivuli au imekuwaje?
Basi mdogo wangu, kwa upande wangu mimi sina msaada wa kukusaidia.
Kwa sababu nyoka ana kisasi kikubwa sana juu yake.
Sasa basi tufanye juu chini, tumtume mjumbe wetu aende kwa nyoka akamwambie kuwa adui yake mkubwa yuko katika kijiji cha Mabikira.
Maana mtabiri mwenyewe tulikuwa tunamtegemea ndo hayupo. Kijiji sasa hivi naona kimebaki na giza. Mwanga haupo tena, jua limeondoka. Kama kweli wewe unaamini mdogo wako alikwambia, basi mfuate huyo mlemavu. Huenda anaweza kukusaidia au kuna ukweli anaujua.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini au basi mimi naomba niende.
Mabibi, mabibi, nina ujumbe wenu.
Ujumbe gani?
Nilimwona yule mjukuu wenu akiwa na yule kijana mgeni. Ndiyo, nina uhakika tena niliwaona njia ile kule.
Unaweza kaenda.